Ziwa Turkana ni ziwa kubwa lililopo katika kaskazini ya bisi ya Kenya. Halina mto unaotoka, hivyo maji yanayoingia yanapotea kwa njia ya uvukizaji. Kwa jumla ni ziwa la Kenya, lakini ncha ya kaskazini iko ndani ya taifa la Ethiopia. Ni pia ziwa la jangwani lililoko kubwa kuliko yote duniani. Umbo la ziwa ni kama kanda ndefu inayoelea kutoka kaskazini kwenda kusini. Urefu wa ziwa ni kilomita 290, upana wake hadi kilomita 32. Ndani ya ziwa kuna visiwa vitatu vidogo vinavyoitwa kisiwa cha kusini, cha kati na cha kaskazini. Turkana ni ziwa la magadi, lakini maji yake hunywewa na watu na wanyama na yanawezesha viumbe hai wengi kuishi ndani yake. Hifadhi za wanyama kwenye ziwa Turkana zimeorodheshwa na UNESCO kama urithi wa dunia, zikiwemo hifadhi ya taifa ya Sibiloi lililoko mashariki mwa ziwa hilo, hifadhi ya taifa ya kisiwa cha kati na hifadhi ya taifa ya kisiwa cha kusini. Mazingira hayo yote yanahatarishwa sasa na ujenzi wa lambo la Gilgel Gibe 3 kwenye mto Omo unaochangiwa zaidi kwa kiasi kikubwa. Ziwa Turkana inajulikana zaidi kwa uvuvi wa samaki ambayo ndicho kipato kwa jamii zinazoishi maeneo yale kwa miaka mingi. Kiu ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na uvuvi katika ziwa hilo kilinijaa na kunipelekea kutembelea baadhi ya wavuvi waliozamia katika uvuvi kwa miaka mingi zaidi. Martin Losunyen ni mvuvi ambaye amesema kwamba uvuvi wake umekuwa tegemeo kubwa kwa familia yake tangu enzi za mababu zake na kwamba hana pa kukimbilia iwapo samaki watakosekana.
Majina ni hiyo Martin Losunyen, alafu familia niko na watoto wanne, na Kenya tunategemea kwa maisha, na tuko na watu wengi pia kwa familia kama mama, madada hapo ananitegemea. So kwa hivyo kwa maisha bari kazi Kenya tunafanya ni kazi ya uvuvi na biashara tu ya bahari, kuvua, kununua, hivyo ndio nafanya. Na kile tunapata usaidizi yote ni kwa upande ya bahari, hakuna mahali ingine, sababu haswa mimi niko na boat, so napata boat alafu napata watu wale wanafanya kazi wavuvi wenyewe, wale atanivulia samaki. So kishapata hiyo samaki tunagawa katikati. Kama tumepata samaki 1,000, hawa 500, mimi 500. Na pia ingine ni sasa hawa sasa akipata hiyo pesa hiyo yao, mimi sasa nanunua tena hiyo yao. Alafu mimi naleta hiyo samaki, naleta naweka tu store ya cooperative, alafu natuma Kisumu, nyingine natuma Busia, Bumala, hapo ndio inapatikana na soko.
Amesema kwamba uvuvi wa baharini ni chanzo muhimu cha chakula na mapato kwa watu wote wanaoishi katika kaunti ya Marsabit na taifa la Kenya. Kama mmoja wa wale wanaomiliki boti ya kuvua samaki katika ziwa Turkana, amesema kwamba wanapitia changamoto si haba, kwani kufuatia kuongezeka kwa maji katika ziwa hilo samaki hawapatikani. Ameongeza kwamba ni kama bahati nasibu kupata samaki katika ziwa, kwani mara nyingi wanaporusha nyavu zao katika ziwa wanakosa kunasa hata samaki mmoja.
Sasa hii boat hawezi enda kuvua mbali sana, kwa sababu huko katikati ya maji sana unaweza pata upepo amekupata huko katikati, so huwezi enda mbali sana. Naona kama inaenda kilomita 3. 3. Yeah, yes, na kurudi. Lakini kuna ile boti ya engine inaweza vua huko katikati ya bahari sana, inaweza vua hata huko kwa ubali ya ile milima na inarudi hapo, kwa sababu iko na engine inatumia fuel. Hata upepo ikipatikana huko wanajaribu tu kukimbia mahali watajisaidia, lakini hii inakuwa ni akipatikana huko, labda upepo atapeleka ile mahali tu wale atasukuma, so sasa haiendi mbali sana.
Emmanuel Akwe ni mvuvi mwingine mwenye umri wa miaka 25 ambaye amesema kwamba baada ya kutamatisha shule ya upili aliishia kufuata nyayo za babake mzazi ya uvuvi baada ya kukosa karo ya kuendelea na masomo yake.
Nilihitimu kidato cha nne mwaka wa 2015. Baada ya kuhitimu kidato cha nne, nilikuja nikajiunga, nilikuja kuingia katika hii kazi ya kufanya hii kazi ya samaki katika ziwa hii ya Turkana. Na tangu wakati huo niliweza kuingia pamoja katika hali ya uvuvi, kuingia na wengine, na nikaona kwamba kuna faida na manufaa mingi ambayo yanatoka katika ziwa hii. Sikuweza kuenda mbele kuendelea na masomo kwa sababu kulikuwa na changamoto ya kifamilia, ya kipesa, na bado kuna wengine ndugu zangu na ambao walikuwa wanasoma kama watatu, na wao walikuwa katika primary, shule ya msingi. Sasa hivi ikabidi mimi sasa nichukue jukumu ya mzee, maana immediately penye niliweza kuhitimu, mzee aliaga dunia. Mimi nikabaki nikachukua hiyo responsibility ya kuwasomesha wao wengine. Nikaona namna tu ya kuwasomesha ni kuja kufua, kufanya uvuvi. Nikafanya uvuvi hapa, nikahakikisha kwamba ule kijana ambaye alikuwa ananifuata ndugu yangu huyo alimaliza pia yeye hata yeye baadaye kidato cha 4, na saa hivi ako college. Na wasichana wengine wawili pia nawasomesha kulingana na faida ambayo nilipata hapa, bidii ambayo nimesitia katika uvuvi ya hapa, wanasoma Nairobi, wasichana wawili. Kwa hivyo haswa kabisa nikiongelea mambo manufaa ya bahari hii, hii bahari sana imeshika watu wengi katika eneo hili la Marsabit. Hii ndio inatoa rasilimali mingi sana ya kaunti ya Marsabit.
Emmanuel amesema kwamba kufuatia kifo cha babake mzazi kama kifungua mimba katika familia yao, majukumu yalikuwa mengi na ikamlazimu kuzamia katika uvuvi, ambayo amesema kwamba imemsaidia kumnasua katika baadhi ya changamoto hizo. Ametaja kwamba ndiyo maisha aliyoikubali yeye na kwamba hana kingine cha kujitafutia mapato ila ziwa Turkana.
Hii bahari imesomesha wengi. Mzazi wangu alinisomesha kupitia hii maji akafua. Mimi baadaye nikakuja wakati aliaga nikakuja nikawasomesha wengine. Nasomesha wengine, nimewaambia iko kijana ako college, iko wasichana wawili wako Nairobi wanasoma secondary na bado watasonga. Mimi nikachukua hiyo jukumu ya kuwasomesha kutumia hii rasilimali ambayo inatoka kwa hii bahari. Nilikuwa nafua, lakini saa hizi mimi tena hapa ndio nakaa kama mnunuzi. Mnunuzi nanunua hapa na hakikisha inatoka hapa hadi Kongo. Kwa hivyo pia inainua, hiyo ni kuinua pia maendeleo katika hali ya kusomesha. Hii bahari imesomesha wengi, haswa Turkana community ambayo wao ndio wanadepend sana sana kwa hii ziwa. Watoto wao wengi wamesoma kupitia hii maji. Na sana sana ningesema serikali ya kaunti ya Marsabit ingetupa jicho kubwa sana, tena kwa bidii na kwa haraka iangalie namna ya kuinua maisha sasa ya wavuvi ya hapa.
Changamoto ambayo wavuvi hao Martin na Emmanuel wametaja ikiwa la kuhangaisha zaidi ni ukosefu wa soko kwa samaki wao ambao wamebahatika kuwanasa katika ziwa Turkana.
Cha kustaajabia hata ni kwamba sisi wenyewe ambayo tuko Marsabit County hatumwagiki sana kuconsume ile chakula ambayo inatoka kwa bahari yetu. Unaona mpaka tupeleke mbali. Na tukipeleka huko mbali unakaa unangoja kupata pesa kwa urahisi inakuwa ngumu. Saa zingine zinakaa mpaka zinaharibikia huko. Tunalalamika, tunakosana na customers wale ambayo tunawatumia samaki wakiwa huko. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana. Na nilikuwa natoa pendekezo Wakenya wagundue mali yao kwa wingi, kwa kona zote, kwa pembe zote za nchi. Wagundue mali yao na waanze kutumia, wajifunze kula samaki. Tukuwe na soko Western, tuko na soko Meru, Nyeri, Embu na hizo sehemu zote kubwa kubwa ya nchi.
Tukihitaji serikali iwa sasa wanakuja kutusaidia kitu kama boat Ama hizo vitu kama ma nini net, na pia angetusaidia namna ya mali soko ya samaki inaweza patikana kwa karibu, kwa njia isiwe mahali Kenya tunategemea peke yake ni Kisumu na Bumala na Busia. Iwe pia kuna soko ngine tena mahali ingine ipatikane mahali inahusika samaki kwa wingi.
Wamelalama kwamba wamekosa usaidizi kupitia serikali ya kaunti na hata ile ya kitaifa katika kuwatafutia soko katika taifa la Kenya, jambo ambalo wanasema kwamba linawakosesha usingizi.
Changamoto yenye tunapitia hapa kama wavuvi na wafanyabiashara ya samaki ni soko, uhaba ya soko. Soko inabidi tunategemea cooperative kwa upande ya soko, ilhali serikali ya kaunti hakuna mahali inatusaidia upande ya soko, upande ya uvuvi, na tunatoa ushuru. Hapa Loyangalani inatoa karibu 40 ama 60% ya economy ya Marsabit County, na hakuna kenye sisi tunafaidikia ndani kwa upande ya bahari na upande ya ufugaji. So tungeomba serikali ya kaunti pia itusaidie kutafuta soko nje ama ndani ya nchi.
Usikose kusikiliza sehemu ya pili ya Zana za Wavuvi Kisiwani Turkana. Jina langu ni Silvio Nangori.
Lelo agoro kechene limunyo. Nkurieru kangi macharikota benyo bengaberu kakiring wo tiokoi. Muacha mila ni mtumwa yaya. Ni mtumwa. Hata chama ketuku yoko hata chama no ya. Hatotinga hetali yoko. Hatotinga ni klotana ngi moina ngiche. Hata chama talioko hetalioko. Yey. Tamayo kechi. Tamayo kechi. Tamayo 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 kechi. Kechi dang. Kimalayo itwan be imoshide imoshide hekanyaritia. Arayayong. Eturukana ite